Mlangoni, mlangoni, ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Vipodozi vile vinawaafekti watoto wachanga. Mama anayepaka vipodozi, vipodozi vile vinawaafekti wanaume waliooa wanawake wanaopaka vipodozi. Vipodozi vile ukitaka kujua kwamba kumbe ni hatari, ndio maana wengi waliopaka kwa muda mrefu nywele zinanyonyoka na vichwa hivi vimeanza kuwa na madonda. Uongo kweli? Sasa kwa akili zako unawaona watu wamenyonyoka, wamekuwa na vipara, wewe unazidi kupaka hivi, akili zipo? Unajua, ninashangaa Mwafrika alivyo ambavyo akili yake haifanyi kazi. Mimi ni Mwafrika, tena Mwafrika halisi lakini ninajiuliza, mnajua Big Bomb siku hizi inaitwaje? Mnajua wamebadilisha jina la Big Bomb siku hizi inaitwaje? Eh? Mumeona limeandikwa jina gani? Eh? Big Daddy. Wengine wanaita Stambo. Inaitwa? Sinaitwa Stambo. Kaangalia kwenye dictionary neno stambo. Stambo ni kikwazo, ni tatizo kwa Kiingereza. Sasa Mswahili nipe stambo, nipe big bomb. Unataka pipi gani? Big bomb. Hapo anadeka na kudeka, anajiona yeye ana akili. Mwehu. Nipe libomu likubwa hili. Nipe haraka. Mzungu hali amesoma lugha yake. This is a big bomb. Totally dangerous. Stambo. Tafsiri yake ni kikwazo, tatizo. Sasa mzungu akiona kikwazo, tatizo. Mwafrika, nipe vikwazo vitatu. Niwaambie wanangu, ndio maana mimi nasema huwa usemi wa Waswahili haukosei. Kuishi kwingi kuona. Unajua, mimi najiuliza swali, hivi mimi nilikuwa na sifa gani ya kwenda Ulaya? Unajua nimeenda Ulaya, nimekaa Sweden mwaka 79, hamjazaliwa. Ndio nimekaa Sweden, ndio nimewafahamu wazungu kwa mara ya kwanza walivyo washenzi matatu dunia. Watu wanatembea uchi. Nimeona kwa macho yangu mtu ameweka kapochi kake hapa, ana underwear ambayo sio ndefu, sio ndefu imefika huko. Ni ambayo yani sehemu zingine ziko wazi huko. Amevaa na ka t-shirt kake, anafanya sasa. Ni mzima, si ni mwehu? Si ni mwehu? Lakini kwa kuwa ni mzungu anaonekana ni mjanja. Ushenzi wa wazungu ndio umehamia leo kwa watoto wetu. Wanatamani kutembea uchi. Yaani wanatamani wangeruhusiwa. Ndio maana wanajaribu angalau kupunguza zisiwe ndefu sana, kama ni kupasua anapasulia kuanzia hapo. Mpaka underskirt inaonekana kwa mbali. Yaani anatamani awe uchi, lakini sasa jamii haimuelewi. Inakuja sheria ya kutembea uchi. Inakuja sheria ya kutembea nini? Uchi. Haki za binadamu. Na wale ambao hamumtaki Yesu mtatembea uchi na mtabakwa mpaka mfe. Pumbavu wenu. Ni rahisi kwa Mwafrika hata akiwa msomi, anaamini sana mawazo ya mzungu. Yaani Mwafrika akimwambia, kwa mfano mimi hapa amesomea wapi mzungu?
Ni kukandia tupia madogo. Sijui mimi. Nyinyi jidanganyeni hivyo. Ninawaonya, vipodozi vyovyote side effect yake utakapokutwa na saratani, sasa usianze kulia. Alafu nawaambia hivi, nilipokuwa Ndembera walileta vyandarua. Mimi nishajua zamani vyandarua hivi ni sumu. Nikawatangazia shule nzima, hivi vyandarua ni sumu kwa mtu mwenye akili. Namna ya kuviosha hivyo vyandarua, unaambiwa hivi, usioshee kwenye mito, maana ile kemikali inaenda kuua samaki. Na ukiosha usimwage maji kwenye nyasi, ng'ombe akila na kufa. Kamwage chooni. Wewe unalala usiku kucha umefunikwa na ile atmosphere ya gesi inayo circulate kwenye chandarua. Una akili? Nikasema watoto wangu, kwa sababu kama watoto wangu siwezi kukubali mtu muathirike kwa sababu ya upumbavu wangu. Never. Hivi vyandarua anayetaka kufa aweke, lakini mimi nawaambia don't touch. Na vilikuja miaka ya kwanza kwanza 2000. Niliwakataa. Akaja kiongozi mkubwa wangu akaniita, kwa nini nakataza shule wasitumie vyandarua? Zina matatizo. Kwa hiyo serikali haijui, ila wewe unajua. Kwa hiyo kila kitu kinachofanya serikali ni sahihi tu. Chochote itakachoagiza serikali. Nikamgundua huyu sio mwenzenu. Nikasema kawatangazie wajifunike. Mimi chandarua kile sikukiweka. Na wote waliojaribu kuvitumia vile walianza kugundua wanaumwa vichwa kila wakiamka. Wangapi wamewahi kuona hicho kitu? Sasa kwa akili zako unaumwa kichwa bado umetundika, una akili? Ndio Mwafrika unamshangaa. Kwa nini hazinduki? Vile vyandarua plani yake ni kuwaletea Waafrika wawe mazeze. Ni yes man. Ndio wazungu wakisema chochote tunafaa kufanya hivi, ndio, ndio, ndio tutafanya. Kwa sababu ndio maana wanawalisha hayo mapipi yote, uwe zezeta. Machai yote mnaokunywa masoda hayo, uwe zezeta. Yaani chochote wewe ni limbukeni cha wazungu. Kansa nyingine hewa unayoivuta, kwa sababu kansa ina virus, ni virus, haina, sio bakteria. Virus tunao kwenye atmosphere wamejaa, wengine tunawavuta wanatoka, lakini wanapata reaction unapoingiza kitu fulani, wanakasirika, ndio wanaanza kukung'ata sasa, ndio wanatengeneza kitu kinaitwa kansa. Nao askari wanaanza kupambana nao, baadaye wanaanza kujirundika pamoja sasa, wanatengeneza sasa kupambana. Wale askari wa mwili wanakuja na wao wamejipanga, wanang'ata. Mwishowe kinga ya mwili inazidi kupungua. Wakija bado kutoka wanawang'ata. Unakuta pale panatengeneza kidonda, wanaanza kula mwili. Ndio tunasema amepata nini? Kansa. Nini? Umedhoofisha mwili kwa kemikali unazoziingiza. Kemikali ziko kwenye vinywaji vyote ambavyo anatengeneza mzungu. Kuna kitu ambacho kinawekwa kiuzwe madukani bila TBC. TBS, TBS. TBS. Sisi wa 47. TBS. Sasa what makes thing to be, yani ni kitu gani kinafanya kitu kisioze? Ni kitu gani? Ni sumu, ni kitu kizuri? Ndio nawekewa unywage humo ndani.
Au wewe kwa akili yako hivi vya wasungu tena yuko picha ya mzungu. Afrika tumeitwa tuwe watu tofauti na ulimwengu huu. Sisi ni Waadventista, taifa lingine la Mungu. Hatuenendi sawa na ulimwengu huu. Sheria zetu zimefarakana na kila sheria ya nchi hii na mataifa yote. Sisi sheria yetu ni tofauti. Hatuli wanavyokula, hatuvai wanavyovaa, hatujipodoi wanavyojipodoa. No, wala msifuatishe namna ya ulimwengu huu. Warumi 12:2. Imeanza. Mtoto wangu, si utaenda kutoa madawa eh? Utaosha. Si utaenda kuosha? Babu, utaenda kutoa. Utaenda kutoa. Utaenda kutoa. Sika likalia. Ni mtoto wangu, yani tunapopendana, mimi mnaweza tunashambuliana hapa tunapendana. Utaenda kutoa? Basi naenda kutoa? Katoe mtoto wangu. Sisi tunaenda kwa baba yetu. Baba yetu achukui bandia, watu bandia. Tunachukua watu natural. Okay? Unasikia watoto wangu? Alafu kuna mmoja alikuwa na swali. Wewe uliuliza? Hebu ulize swali.
Ndio, mimi swali langu lilikuwa ni kwenye mavazi. Wakati fulani waliwahi kufundisha kanisani pia kwamba mavazi, hata Biblia imesema mwanaume asivae mavazi yanayompasa mwanamke, lakini pia mwanamke asivae mavazi yanayompasa mwanamume. Akasema mavazi ni utamaduni wa jamii husika. Kwa maana ya hapa kwetu wanaume wanavaa suruali pengine na wanawake wanavaa gauni ama sketi, lakini ziko mahala tofauti na hivyo, na mahali hapo inakubalika.
Sehemu zingine wanavaa wanaume magauni.
Lakini pia naweza tu nikatoa mfano pia hata hapa hapa Tanzania yako makabila ambayo havai suruali, kwa mfano Masai, Ng'ati havai suruali na ndivyo ilivyo kwenye utamaduni wao, yaani akivaa vile anakuwa tu ni mwanaume na ni kawaida. Je, wakivaa vile wasipovaa suruali wanakuwa wanakosea au wewe sasa Mkristo ukienda kule?
Sawa.
Lakini pia utamaduni pia wa mahali pengine, labda kuna misimu naonaga labda Ulaya kuna misimu ya baridi, barafu kabisa inakuwa inaganda kwenye nani, kwa hiyo watu kuna staili fulani ya kuvaa inakuwa inabadilika tofauti labda na walivyozoea kawaida. Je, inakuwaje hapo kwenye, yani unaweza ukavaa kulingana na utamaduni au lazima iwe suruali kwa mwanaume na kwa mwanamke iwe sketi ama gauni?
Biblia ina utamaduni mmoja. Hatuendi na tamaduni za Wanyakyusa, Wakinga, Wasambaa, Wamasai, Wachaga. Hatuendi na tamaduni. Hata waisi ingekuwa ni Kiingereza, wala tusingekuwa na umoja. Sisi umoja wetu unaundwa na neno la nani? Tunaungana katika ukweli wa neno la nani? Suruali ndani ya Biblia zimo hazimo? Unakuuliza mwanangu, zimo hazimo? Kama una uhakika nikupe mafunzo. Hujui? Haya, Ezekieli 44 fungu la 18 19. Alafu Danieli 3. Wale vijana waliotupwa kwenye nani, hata suruali zao hazikushika moto. Sasa tutasema Biblia utamaduni wao walikuwa wanavaa suruali, uliomuona Yesu anavaa suruali. Haya, soma Ezekiel 44:18.
Watakuwa na vilemba vya kitani juu ya vichwa vyao, nao watakuwa na suruali za kitani viunoni mwao. Hawatajifunga kiunoni kitu chochote kifanyacho jasho.
Inatosha. Hizo ni suruali za wanaume waliokuwa makuhani. Watavaa nini? Watavaa nini? Suruali. Alisema watavaa siketi.
Hapana.
Wewe ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, wewe ni kuhani, utavaa suruali, uvae gauni. Ukisoma Danieli 3, wale vijana hata suruali zao hazikuungua. Danieli 3. Tusipoteze muda. Umeelewa? Tuna utamaduni wa Biblia. Ndio maana hata Wamasai wakija kanisani hawavai rubega, wanavaa suruali. Uongo kweli? Huyu Mmasai yuko wapi? Huyu hapa. Hebu simama mwanangu. Amevaa rubega. Kama mwanangu. Swali lingine.
Niko huku.
Eh?
Maswali yangu ni mawili. Swali la kwanza nilikuwa naomba nifahamu kwamba kuna aina ngapi za ramani, alafu Kutamani na kupenda kitu kinaanza hapo kingine kinafuata.
Katika tamaa hakuna upendo. Tamaa ni upendo. And you misuse the word I love you. No, I covet you, not I love you. Usimwambie msichana nakupenda, sema nakutamani. Umewahi kumwambia dada yako nakutamani? Umewahi? Eti umewahi kumwambia? Eti dada nakutamani. Umewahi kumwambia? Lakini sio jambo la ajabu, najua dadangu nakupenda sana. Ni jambo la ajabu?
Hapana.
Aha, kwa hiyo wote ni dada zako. Kwa hiyo hatuchanganyi kwamba kipi kinaanza. Kutamani kumekaa hivyo hivyo, kupenda kunakaa hivyo hivyo. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Uzinzi ni neno zuri. Kwa hiyo katika upendo hakuna uzinzi. Huwezi kumwambia mtu I love you my darling, alafu naomba unisaidie nipe mkate. Ukamwambia na dada yako mnayefuatana kama zimo zote. Mwambie tu uwazi na kutamani. Anakwambia kwa hiyo umevunja amri ya 10. Swali lingine amesema mawili. Swali lingine au yameisha?
Swali la kwanza lilikuwa aina ngapi, kuna aina ngapi za kutamani? La pili.
Kutamani kwamba kuko aina tatu au nne, kutamani ni kutamani. Ni sawa na kusema kuna staili ngapi za kuzini? Kuzini ni kuzini. Swali lingine, mazoezi gani? Mazoezi gani? Mnakimbia, mnacheza mpira? Mnacheza mpira labda. Unakimbilia wapi? Lazima mazoezi yawe profitable. Huwezi kuwa unakimbia tu kama mwehu. Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Naenda huko. Unarudi. Sasa ulikuwa unafuata nini? Ah, nilikuwa naenda tu. Useless activity. Unataka kufanya mazoezi ya kukimbia. Kimbia, nenda wai darasani, wai shuleni, wai shambani. Ni mazoezi yenye maana. Unakimbia, unakimbia, unakimbia. Wewe ni mwehu. Unakimbia wapi? Wangapi hawanielewi wananishangaa? Mnanielewa eh?
Ndiyo.
Fanya mazoezi yenye manufaa. Lima ni mazoezi. Lima. Beba kuni, msaidie mama. Kabebe mkaa, msaidie mama. Kachote maji, ni mazoezi. Alafu nataka kufanya mazoezi ya haraka. Kimbia nenda kwenye bomba, kimbia nenda kachukue maji. Kimbia nenda kwenye bomba, kimbia nenda kachukue. Kimbia nenda shambani. Unakimbia tu kama mtu anaye ni mwehu. Unakimbia anaenda huko. Kwa nini? Wangapi wananielewa vizuri? Nataka niwaambie kucheza mpira ni dhambi. Hamjanisikia wala kunielewa. Kucheza mpira ni dhambi. Ile swali la why is sin? Kwa nini ni dhambi? Ndio mwanangu. Kwa mfano unacheza mpira na mama na watu wako kuwashangilia. Ukimkata chenga unajisikia, alafu mama umemkata chenga, katika kufikiria mpira unaenda huku, kumbe umeleta huku, akaanguka. Utakuwa umemheshimu? Kwa hiyo utakuwa huna adabu. Umemkata chenga. Kwa hiyo umemdanganya, umemwambia kweli. Ulichomfanyia chenga ile ni kweli, ni uongo? Kwa hiyo kuna kufanya uongo.
Eti mi pale nyumbani nina brother huwa tunafanya mazoezi au tunapigana chenga na kwamba nayo ni kosa.
Kuna kufanya uongo na kuna kusema nini? Kuna kusema ukweli, kuna kufanya ukweli. Kuna kusema uongo, kuna kufanya uongo. Ufunuo 22:15 kaka. Ufunuo 22:15. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Na kuwaonya watu makosa na kuwaadibisha katika haki. Ufunuo 22:15 soma.
22:15 inasema huko nje wako mbwa mwitu
Wewe. Unasema Biblia gani? Kweli yuko mbwa mwitu hapa? 15. Soma vizuri, yuko mbwa mwitu hapa?
Huko nje 12:22.
22:15. Huko nje wako mbwa mwitu. Umesoma kweli mbwa mwitu?
Huko nje wako mbwa,
Mwitu umetoa. Usiongeze neno katika maneno yako. Soma tena.
huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Kwa hiyo kuna kufanya uongo na kuna kusema nini? Kwa hiyo uwanjani wanafanya nini? Uongo. Unamdanganya huyu, unamdanganya huyu, unamdanganya goalkeeper. Anataka kutaka huko. Yesu anaweza kudanganya watoto wake. Na kuuliza, Yesu anaweza kudanganya watoto wake? Anajifanya anapiga kushoto, anapiga kulia, mpira unaenda kule, wewe unataka hewa. Si amekudanganya? Huyo ni Yesu au ni shetani?
Shetani.
Ni michezo ya kishetani ya kudanganyana uwanjani. Na wote wanaodanganyana kwa kupigana chenga ni kundi moja na wachawi na waabudu sanamu na wajini. Sasa ukiwekwa kundi moja na mchawi, wanakuuliza wewe umekuja kufanya nini hapa? Wenzio tulikuwa tunakula nyama za watu, nilikuwa nachenga watu uwanjani. Ndio ya kukuleta hapa, ulilazimisha. Sisi wengine tulipandikiza uchawi, tulikuwa tunashinda. Ulikuwa unakata watu chenga, utaipata. Mpira ni wa Mungu, ni wa shetani? Ni wape quotation za roho ya nabii.
Tupe.
Mmeshaelewa?
Kama zipo tupe.
Time is running out.
Kuna swali huku.
Aha.
Mimi kwanza na maswali mawili.
Moja,
Swali la kwanza napenda utuambie tule nini?
mule alichoruhusu Mungu. Swali la pili,
Hapana, hilo lina maelezo kwa sababu
basi liweke vizuri swali.
sasa hivi tuko kwenye mambo ya maviwanda viwanda na kila kitu, yani huo nani, kila kitu, yani hata ugali wa dona bado tukienda kule inapita kwenye maviwanda, mwe kuna mavyuma yanasagana.
Aha.
Sasa wewe nilikuwa nataka nijue kwamba wewe unakula nini.
Ah.
Kwanza hiyo. Lakini swala la pili nilikuwa nauliza kwa swala utuambie kwa swala kulipa mali.
Ah. Mahali umechumbia.
Yani kwamba hapana, kwamba tutakuwa tunachukua hivyo kwa hati pungufu au mpaka
Kwa hati pungufu umetolewa na majibu. Ngoja nijibu maswali yake mawili.
Kabla hujajibu hapo, nilitaka niunganishe hapo, yaani umejibu tu lakini hujaangalia mazingira.
Haya, sema mazingira kwa mfano.
Kwa mfano nyumba unakuta maji, kila kitu kinafanyika humo ndani, kiasi kwamba hapa haitakiwi utumie nguvu sana.
Aha. Hata mkaa mnatoa humu humu.
Humo ndani humo kila kitu kiko humo, sawa?
Aha, sawa.
Yaani tumia gesi nini, kila kitu kiko hapo hapo, kiasi kwamba mtu hatoi jasho.
Aha.
Sasa kuhusiana na ile swali tuliozungumzia kuhusiana na mazoezi ya kuweka tu mwili uwe vizuri, kwamba umejibu tu juu juu, yani haujaliweka vizuri.
Haya, mimi najua ninyi ni watu wazima, you can digest. Sasa sikiliza mtoto wangu. Hata ofisi yako imo mule mule ndani. Basi unapandia humo. Jibu swali. Na basi unapandia humo humo. Aha, wai kwenye kituo cha basi kwa kukimbia. Wai kanisani shule ya Sabato kwa kufanya nini? Kwani lazima utoe jasho? Nenda mwendo wa kasi, ni zoezi. Hujaona watu wanafanya mazoezi kwa kutembea? Nyie watoto wangu nikwambie, you can have any excuse. Yaani kila kitu, lakini haitakusaidia. Mungu anachosema hakosei. Yaani sisi ndio tunajaribu kusema, lakini Mungu kifikiria. Hamna cha kufikiria. Mungu amekataza kitu na watakaokubali ni wale wanaoitii sauti ya Bwana whatever the cost. Kwamba wanaelewa au hawaelewi. Ngoja nikwambie kingine. Unakumbuka Petro anaambiwa nyosha mikono miguu nikuoshe. Alisemaje?
Huwezi kuniosha wewe. Yaani bosi unishike miguu yangu mimi? Forget about it. And it will never happen. Mimi nakwambia hunioshi kamwe. Yesu akasema nakufuta ushindi. Akili zake Petro zilikuwa sahihi, alikuwa anamheshimu, lakini haelewi kilichomo ndani yake. Yako mambo mengi ambayo tunaambiwa na roho ya unabii na Mungu wetu na kwenye Biblia hatuyaelewi vizuri. Hii hivyo hivyo utapona. Nilikuwa namuuliza, nilikuwa naongea na mtu fulani, sijui ni juzi jana, nikasema mikopo, kuchukua mikopo ni risk ya roho yako. Walio na mikopo wanalia kwamba ni sakosi, ni siliki, kwamba ni vikoba, kwamba umechukua mkopo benki. You risk your own spirit. Sasa watu wakajaribu kutoa hoja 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 hoja, wewe usimtanie Mungu. Biblia imesema msiwiwe na mtu chochote. Imesema haijasema? Maana yake msidaiwe. Kwa hiyo unaenda kudaiwa sasa. Umemwasi nani? Watakuja kukuuzia nyumba yako, shamba lako, watakuuzia vitu vyote mle ndani. Uliasi, usiwiwe na mtu. Sielewi sasa maisha yalivyo magumu. Kuna watu ambao wanatoa Mungu ajui. Na Mungu amesema mnapokopeshana usimulipe kwa faida, that is riba, interest. Leo Waadventista wanaenda kupata mikopo, wanatozwa faida, interest. Mungu hajakataza. Sasa tafuta mazoezi ambayo mwanangu yatakuwa hayapambani na nani. Unakimbia unataka kumshinda huyu riadha, unakimbia sana umshinde ili azomewe, wewe upate sifa. Yesu angemwacha mtoto wake abaki nyuma, angemshika mkono, twende mwanangu, jitahidi. Lakini ushindani wote ni wa kishetani. Devil ndiye ambaye anataka kushindana na Mungu. Mungu hana ushindani. Mnanielewa? Mtoto wangu, yaani wewe umesema tu, lakini hilo linawasaidia wote ambao na wao wana shida kama hiyo hiyo. Usifikiri na kujibu wewe. No, no, no. Yaani ndivyo jamii inavyodhani. Roho ya unabii inasema tufanye mazoezi ambayo yana tija. Ni roho ya unabii, wala sio mimi. Yenye tija. Nimekupa mfano, wai shambani, wai kwenye basi, wai ofisini, wai kanisani, mazoezi. Unawahi na gana siku ya Sabato. Yes. Sio dhambi.
Mimi asubuhi labda nitafanya round
Sikiliza. Sio dhambi. Umechukua kamba yako, unaruka hapo hapo, unashindana na mtu. Sikiliza, unashindana na mtu. Hayo mazoezi hayana shida. Hayana nini? Hana shida. Lakini unanyanyua vyuma, unataka kumnyanyua nani? Unataka kujenga muscles za kumnyanyua nani? Umeweka gunia hapa la mchanga. Unafanya mazoezi ya kumpiga nani? Haya na sio na kujibu wewe. Yaani jamii ndivyo ilivyoathirika. Wako wa Sabato hapa wanacheza mipira, wanacheza riadha, wanacheza ngumi. Mimi usicheze michezo ya namna ya kumdhuru yoyote binadamu, maana ni mali ya nani? Ya Mungu. Wala ya kumfedhehesha, kumwaibisha, usifanye hivyo. Yesu apendi. Unasikia watoto wangu eh?
Pastor, tunataka tujibie kwanza swali la yule pale alilouliza juu ya mahali.
Amesemaje?
Mahali alikuwa anazungumzia hela.
Mahali, sikilizeni.
Tunaona kula nini?
Mahali nenda, shida ni kwamba hamusomi vitabu vya roho nabii. Nenda kasome Patriarchs and Prophets katika ndoa ya Isaka. Utapata maelekezo yote kuhusu mahari. Roho ya unabii. Halafu neno mahari in the Bible ni faini. Ni nini?
Ni faini. Soma Torati 22. Tuangalie Torati 22. Lakini kengele imegonga. Ila tuwaiwai. Ni ya kwanza. You are talking about mahari. Mahari is fine. Punishment. Eti kuna Queen Chara anahitajika huku. Charamila, Queen Charamila. Torati 22. Ngoja tuangalie Torati 22. Mambo mengine ni wajibu kwa maandiko, ndio mnakuwa vizuri. Maana na ninyi mnajua cha kusimamia. Eti eh? Oh. Torati 22, 28 na 29. Soma kwa sauti. Usikilize mahari ni kitu gani?
Nasema hivi, mtu mume akimwona kijana aliye mwanamwali ambaye hajaposwa, akamshika na kulala naye, wakaonekana, yule mume aliyelala naye na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha awe mkewe, kwa kuwa amemtweza, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote.
Umempa mtoto wa watu mimba, halafu unamwacha, unaenda kwa mwingine. Ni mzinzi mpaka sasa. Yule uliyemtweza mtoto wa watu kwa mfano, maana mnapenda kuzaa zaa ovyo. Unampa mtoto wa watu mimba, umemdanganya utamuoa, halafu unasema pale nilikuwa sielewi. Sasa namchukua wa halali. Biblia inasema huna ruhusa ya kumwacha maisha yako yote, na unaenda kulipa mahari, ndio tunasema faini shekeli 50 baba yake. Lakini ndani ya Biblia hakuna neno mahari, yaani hakuna neno ya mtu anapotaka kwenda kuoa akapeleke kitu. Hamna. Isaka alipeleka zawadi. Zawadi ukiletewa usikatae. Nani, Isaka alipomwoa Rebeka, yule mzee Eliezeri alipeleka zawadi. Kwanza alimpa yule binti ile zawadi, akampa kakake Labani. Mahari ndio wanapewaga hivi. Ni mzee na wajomba sijui na mashemeji yake ndio wanakaa, utaleta urangeti mbili. Jiandae tu kama unampenda mtoto wa watu, jiandae kupeleka zawadi. Hata kama utapeleka milioni 2 ni wewe, 500,000 ni wewe, ndio ulicho nacho. Kuwashukuru tu wazazi kunikubali kuingia kwenye familia, kwa sababu huwezi ukailipia thamani ya binadamu, haina kiwango binadamu kiwango chake kipo. Thamani ya msichana haifikii hata ungechukua magari yote ya dunia nzima na magorofa yote yakapigwa bei, haiwezi kumnunua mtoto, haiwezi. Kwa hiyo habari ya kusema sasa mahali ni shilingi ngapi, hayapo. Ni kutoa tu zawadi, kutambulisha kwamba you appreciate kwamba wazazi wangu hawa wameniruhusu niingie kwenye familia hii, pokeeni kidogo changu hiki. Wasiwape nani hivi hivi wewe. Sasa nikwambie,
Muda wetu sio rafiki,
Biblia haijatoa mwelekezo kwamba wanawake waweze kukupa zawadi, haijatoa.
muda wetu umekwisha, kipindi cha mialiko kimekwisha.
Ila mifano iliyomo ndani ya Biblia, mwanaume ndio anatoa nini?
Kinachofuata sasa ni utaratibu wa ibada.
Zawadi. Sasa tukianza kugeuza hapa, tutaanza kujichanganya.
Niwasihi kwa neema ya Kristo wale ambao bado tunaendelea na
Na mimi sitaki kuchanganyikiwa hapa.
Bado hujamalizia na swali lake la kwanza
mjadala, tafadhali muda wetu umekwisha.
Useme la kwako, yeye amelijibu. Sema la kwako.
Ana swali.
Kengele imegonga kule, unachelewa. Umechelewa. Kesho. Kesho. Unajua watu wanasema nauliza kwa niaba, hamna, ni la kwako.
Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni, anakuja